Mbona lazidi kwa kubwa, penzi la dada na kaka lasababisha makubwa. Penzi la dada na kaka mbona lazidi kwa kubwa, penzi la dada na kaka lasababisha makubwa. Hivyo mapenzi kitu gani? Mbona huruma huoni? Pendanisha ndugu jamani, mbona kaona rana au wendo shetani? Oh, shetani wewe, ona sasa, ona maumivu nayopitia mie, ona sasa, ona wivu wanitesa mie, yani sielewi hizo aibu na wala sijui.
Mama, mbona umekuja ghafla?
Haujapenda jamani Dennis.
Ah, karibu.
Asante. Vipi, mbona una wasiwasi hivyo? Una shida?
Hapana mama, unajua huu mlango hiki kidude kilikuwa kinanasia hapa. Kwa hiyo nikasema nikitengeneza haraka haraka kabla mama hujaja ukaja ukatulaumu. Kwa hiyo nilivyokuona ndo nikawa na wasiwasi.
Jamani, ndio raha ya kuwa na watoto wa kiume. Usijali. Sasa Dennis, huyu anaitwa Rehema. Ni dada yetu atakuwa anatusaidia kazi ndogo ndogo hapa nyumbani. Rehema, huyu kaka yako ndo kati ya watoto wangu ambao nimekwambia. Anaitwa Dennis.
Marahaba. Karibuni.
Asante. Karibu Rehema.
Ah, mama, karibu.
Asante. Haya, habari za hapa?
Hapa sisi wazima, ulivyotuacha tuko salama, wala hata usijali.
Haya, na dadako yuko wapi Chimami?
Chimami bana, mama alitoka hapa asubuhi akasema anaenda kusuka kwa shoga yake. Kwa hiyo alivyofika kwenda kusuka pale alikuwa hajarudi mpaka sasa hivi yani.
Sasa wewe nilikwambia umchunge dadako uwe naye muda wote huu kusuka saa hizi kweli kaenda kusuka wapi na kwa nani?
Hapana mama, unajua wanawake wakikutana wanaongea umbea ama wanafanya hivyo wanachekeshana, au pengine saluni kakuta foleni. Ndio maana mimi sija complain sana, ila usiwe na wasiwasi, atarudi.
Kwa hivi nilivyoondoka ndio hivyo tena mambo yule anaenda kugombea na wewe yani ndio hivyo.
Sawa mama, atarudi tu, usiwe na wasiwasi.
Haya. Rehema, twende ndani. Ujisikie huko.
Chimami, kila kitu kishaharibika.
Kwa sasa hatuwezi kufanya kitu chochote. Yaani wakati huu ninapoongea na wewe, mama tayari kashafika hapa. Yuko nyumbani tuko naye.
Mama,
Nilivyotoka tu hapa kwenda kukaza milango niifunge vizuri, nimekutana na mama macho kwa macho. Kwa hiyo hili swala tunaligailisha, na naomba uache fikra zako na hizo tabia zako za kutaka kujiua. Tutatafuta siku nyingine na sehemu nyingine, sawa?
kwani alikupigia simu? Mliwasiliana? Kipenzi.
Sasa kipenzi nini? Mama kasharudi, hatuwezi kufanya mambo ya kijinga tena. Alafu kitu ambacho ukijui, mama karudi na mdada wa kazi. Kaambatana na mdada wa kazi.
Kipenzi. Dada kazi tena.
Sikiliza.
Nini? Karine sasa nini sasa?
Sasa sikia, hilo sio swala la mdada wa kazi. Swala ni kwamba mimi alivyoniuliza Chimami yuko wapi, nikamdanganya kwamba alienda kwa shoga yake kwenda kusuka. Kwa hiyo sasa jitahidi kadri unavyoweza, mimi nitakupigia kope. Mama akiingia chumbani kwenda kupumzika, akishamaliza kuoga, wewe utoke nyatu nyatu, nenda tafuta shoga yako yoyote akusuke, alafu rudi hapa ukiwa umesuka. Mimi naondoka. Mama, nilikuwa nasubiri nafasi kwa muda mrefu sana. Jua tangia urudi safari yako hatujaongea. Ndio maana leo nikasema mama tukae kwenye garden, nataka unielezee kinaga ubaga hiyo safari yako uliko kwenda. Umeikuta hiyo miradi yetu ipo salama na watu tuliowaweka waisimamie wapo wanaisimamia? Ndio umekuta kila kitu kishakufa.
Kiukweli kila kitu kimeenda vizuri. Yaani kila kitu kiko sawa kabisa. Watu wako vizuri, wale vijana ambao tumewaajiri kule, kwa hiyo yani wako hivi.
Hebu kwanza nikuulize, yule mmeku yule mchaga mrefu yule mkinicheleweshea mshahara, mnaweza kutata ng'ombe nimemkata paja. Yupo huyo? Yupo.
Yupo. Tena sasa yeye ndio yuko hivi. Yaani ule ujinga ujinga wake wote sasa hivi kidogo afadhali. Yaani hivi na nimeenda nakwambia kanishangilia mama si. Yeye ndo kawa sasa mwenyeji. Mimi tena ndo nimekuwa sina changu pale. Yuko vizuri, nashukuru Mungu kwa hilo. Yaani kila kitu sasa hivi kiko safi. Mwanzo si walikuwa wanaleta tu maneno maneno kwa sababu wale walioondoka wale wajinga wajinga. Ndio hivyo. Na kipindi kile majani nayo pia ilikuwa mtihani, jua kali. Na sasa hivi kidogo nafuu, alafu pale toka nichimbe kisima na chenyewe imekuwa nafuu pia, inawasaidia sana.
Wanakijiji si wanajaa kuchota maji kweli pale.
Yaani nakwambia hayo maji inafika muda hamna kitu.
Mama. Shikamoo mama.
Marahaba, vipi? Mwana kizurure. Maana saa hizi ndo unarudi sasa.
Umefika saa ngapi?
Mimi toka asubuhi nimerudi niko hapa na nimeambiwa wewe haupo. Nimekuja muda mrefu. Haya mwenzangu, sijui ndio kusuka gani huko umeenda kusuka kuanzia asubuhi mpaka jioni. Leo naona ni special order, ni wewe tu.
Hamna mama, kupo kuna foleni.
Kuanzia asubuhi mpaka jioni. Haya, toa kilemba tuone hizo nywele ulizosuka mwenzetu. Kama zinafika mpaka mgongoni au nywele za design gani, tuone hiyo style.
Mama. Tutaonana baadaye. Mbona lazima unifunue mbele za watu hapa?
Mbele za watu, kwa watu gani sasa hapa? Maana huyu kaka yako, mimi mama yako, na huyu mgeni wetu anaitwa Rehema, tutakuwa naye hapa nyumbani. Nani asiyejua hilo bichwa lako? Funua tuone.
Mama, mimi naona hamna haja ya kumlazimisha tu kutoa kilemba kwa sababu Chimami ni mtoto hapa nyumbani na tuko naye. Ila kwa sasa hivi nahisi kama atakuwa yuko sawa. Ila tumwache akaoge kwanza. Apitie soda yake kwenye friji. Aje hapa tujumuike pamoja. Kama ni hizo nywele tutaziona tu, wala hamna shida mama.
Nyinyi tena kaka na dada kwa kuteteana. Kuna siku langu mimi linakuwa la maana kweli. Uko kuoga ataenda kuoga. Funua tuone kwanza huo mtindo wa nywele. Alafu ataenda kuoga. Hey, nywele zenyewe ndio hizo.
Unaona sasa mama.
Makonga matatu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ah, wewe ulikuwa una mambo yako sio kweli. Ha!
Hamna mama. Sasa nilikuwa kuna foleni sana. Kwa hiyo nikamwomba tu anisikie nywele tatu.
Sasa si ungeomba mapema kwa siku hizo nywele tatu hiyo tungekukuta hata hapa nyumbani. Sasa toka asubuhi umeenda kushinda huko na umekuja makonga matatu. Ah, we kiboko. Haya, nenda kaoge mwenzetu. Msalunisti. Alafu huyu ni mgeni wetu. Tutakuwa naye hapa nyumbani, ni mdogo wako anaitwa Rehema. Atakuwepo kwa ajili ya kutusaidia kazi.
Mama, kwani kuna kazi gani humu ndani? Mbona mimi kazi zote naziweza kuzifanya mwenyewe? Ukopo una hata haja kwenda kumsumbua mdada wa watu.
Hizo hizo ambazo unaweza kuzifanya wewe. Utasaidiana na mwenzako. Nimemleta tu ili aweze kusaidia majukumu ya hapa nini na nyinyi pia mpate kupumzika.
Karibu.
Asante dada. Shikamoo.
Marahaba. Naitwa Chimami. Mama, niko ndani. Hizo nguo ni za nani?
Ni za kaka Dennis.
Ameniomba nimsaidie kufua.
Amekuomba umsaidie kufua au alikwambia ufue nguo za mama?
Dada, hili pia ni jukumu langu. Nimeamua nianze na nguo za kaka, alafu baadaye nitafua za kwako na za mama.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi ndo mama mjengo. Huyo mama kaka D hao ni photocopy. Mimi ndo original. Upo. Sasa nakupa ratiba mpya. Humu ndani unaruhusiwa kufanya kazi zote, kumwagia maua, kudeki ndani, kuosha vyombo, kusafisha hata ile bwawa la samaki pale. Lakini kazi inayomhusu kipenzi changu, D wangu, marufuku kugusa. Tumeelewana?
Sawa dada, nimekuelewa na sitarudia tena.
Na iwe hivyo. Na uweke akilini. Umekuja hapa ndani, umekuta kuna ubaridi na upepo wa garden. Ila usipozingatia, humu ndani utaona kuna joto. Joto lenyewe zaidi ya tanuru.
Oh, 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 no, no, no. Penzi la dada na kaka mbona lazidi kwa kubwa? Penzi la dada na kaka lasababisha makubwa. Penzi la dada na kaka mbona lazidi kwa kubwa? Penzi la dada na kaka lasababisha makubwa. Hivyo mapenzi kitu gani? Mbona huruma huoni? Pendanisha ndugu jamani, mbona kaona rana au wendo shetani? Oh, shetani wewe, ona sasa, ona maumivu nayopitia mie. Ona sasa, ona wivu wanitesa mie, yani sielewi, nimezua aibu.
Rehema, kwa nini unalia? Alafu si ulikuwa unafua wewe mpaka umeacha kufua, ina maana kuna tatizo limekukuta, si ndio?
Hamna kitu kaka, nipo sawa.
Usiniambie hamna kitu Rehema. Angalau kwa siku moja hii ambayo nimekaa na wewe na kufahamu kwa sehemu. Naijua sura yako ikiwa inatabasamu. Naijua sura yako ya upole, lakini sio sura inayotokwa na machozi afu kaniambia uko sawa. Hebu niambie kama kuna jambo baya limekukuta, nielekeze, pengine naweza nikawa mojawapo ya msaada. Kuna nini?
Kaka, nimekatazwa nisifue nguo zako tena.
Bila shaka huyo ni mama, si ndio?
Hapana, ni dada Chimami.
Chimami ndo kakuzuia usifue nguo zangu, si ndio? Amekupiga? Hajakupiga, lakini najua kakuongelea maneno mabaya. Hebu subiri.
Penzi la dada na kaka mbona lazidi kwa kubwa? Penzi la dada na kaka lasababisha makubwa. Penzi la dada na kaka mbona lazidi kwa kubwa? Penzi la dada na kaka lasababisha makubwa.
Chimami, ni lazima tuzungumze sasa. Rehema ni binti wa kazi tu hapa ndani. Rehema sio adui yako. Naona sasa hivi unakuwa mkali kwake pasipokuwa na sababu za msingi. Sasa ameamka asubuhi, kajihimu kazi zote za hapa ndani. Alafu kikubwa kachukua nguo za kaka yako. Yupo pale mtoto wa watu ananifulia, ananisaidia kuwa msafi. Alafu unafika pale unamfokea na kumpiga marufuku kuzitumia hizo nguo. Mtoto wa watu yuko nje sasa analia. Hebu niambie, hilo ni kosa gani alilolitenda leo?
Yaani unamtetea kiasi hicho? Hivi unajua kwamba kazi anazozifanya ni mimi ndio nazifanya? Kukusandikia kitanda, kukufulia nguo, kukutengea maji ya kuoga. Kwani
Hilo haliwezi kuwa kosa kwa Rehema, maana hizo kazi anifanyii mimi peke yangu. Usiseme ananifulia wala ananipikia. Rehema anafanya kazi zote za hapa ndani, anatufulia, anatupikia. Kama ni kitanda, anaingia kila chumba anatandika kitanda. Sasa hilo sio kosa. Sema kuna kitu ambacho kiko kwenye ubongo wako ndo kinachokuvuruga na kuona kama hilo ni kosa. Sasa nikwambie kitu kimoja Chimami, Rehema sio adui yako. Jaribu kupanga akili zako na kujiongoza sawa sawa. Wewe hapa ndani ni zaidi ya mama.
Yaani unamlinda kiasi hicho? Mbona hujui kunilinda hivyo kipenzi? Kwa nini ni yeye?
Hapana, pengine utakuwa unasahau. Mimi ndio mwanaume kwenye hii nyumba. Ni Papa Alfa na Omega. Jukumu langu ni kumlinda kila mtu. Sio kwa Rehema tu, hata mama mwenyewe akikutwa na jambo, wa kwanza anakuwaga mimi. Hivyo basi, nakuomba tu jambo moja. Naomba Rehema asije akatoa machozi kwa sababu yako wewe tena. Naomba Rehema atoe machozi kwa matatizo mengine, aidha kafiwa, anaumwa au kapatwa na jambo lingine ambalo liko nje kabisa na tatizo lako wewe. Niko chumbani.
We Rehema, vipi, una nini? Mbona uko hivyo macho mekundu unalia? Kuna shida? Hmm? Nini shida?
Mama.
Hmm?
Huyu ni ana huzuni tu. Tokea asubuhi alivyoamka. Alinihadisia jana usiku aliota ndoto ya kutisha sana. Kwa hiyo inamsumbua mpaka dakika hii.
Rehema, ni ndoto tu au kuna jingine? Maana kama ni ndoto ndo unalia hivyo kweli? Basi Chimami, mbembeleze mwenzako. Maana nyinyi mnajuana mpaka mkahadisiana habari ya ndoto na nini. Kwa hiyo wewe ndo unaelewa zaidi. Maana mimi nahisi anaogopa kuniambia.
Sawa mama, nitambembeleza.
Haya.
Kwa hiyo wewe unalia tokea ile asubuhi. Unavyohisi kwamba hayo machozi yako yatamtisha nini katika hii nyumba? Hayo tu ni maneno. Unalia. Je, ningekupiga? Yaani ningechukua hatua kunyanyua mkono wangu na kukukumuta haswa. Unategemea ungelea machozi aina gani? Sasa nikwambie, kila nilichokwambia kiweke akilini, maana usipokiweka akilini kitakukosti. Alafu usijisaulishe, mimi ni mama mjengo. Utaondoka, mimi utaniacha.
Oh, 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 no, no, no. Penzi la dada na kaka, Mbona lazidi kwa kubwa, penzi la dada na kaka lasababisha makubwa. Penzi la dada na kaka mbona lazidi kwa kubwa, penzi la dada na kaka lasababisha makubwa. Hivyo mapenzi kitu gani? Mbona huruma huoni? Pendanisha ndugu jamani, mbona kaona rana au wendo shetani? Oh, shetani wewe. Ona sasa, ona maumivu nayopitia mie. Ona sasa, ona wivu wanitesa mie. Yani sielewi, nimezua aibu na wala sijui tapata wapi suluhu. Yani sielewi, nimezua aibu na wala sijui tapata wapi suluhu. Hivyo mapenzi kitu gani? Mbona huruma huoni? Pendanisha ndugu jamani, mbona kaona rana au penzi la dada na kaka mbona lazidi kwa kubwa, penzi la dada na kaka lasababisha makubwa. Penzi la dada na kaka mbona lazidi kwa kubwa, penzi la dada na kaka lasababisha makubwa.